Siku 6 sikuona kiongozi yoyote wa kitaifa ameingia katika mkoa wa Dar es Salaam. Unategemea ushindeje? Kwa hiyo mimi nilikuwepo na tamba tu hapa, sioni mtu yoyote, na nyie ni mashahidi. Kwa hiyo unategemea ushinde mitaa ya mkoa wa Dar es Salaam, utashindaje? Hamna kampeni, hamjawaandaa watu. Na ndio maana Dar es Salaam mimi kama mlezi tumeshinda mitaa 563, tumepoteza mtaa mmoja kwa ACT Wazalendo huko Tandika. Kwa hiyo maandalizi pia ni sababu ya pili ya Chama cha Mapinduzi kwamba tulijipanga na tulijiandaa katika uchaguzi huu, na kwa bahati mbaya baadhi ya vyama na hasa washindani wetu safari hii kwa kweli hawakujiandaa. Tusitafute sababu nyingine yoyote, maandalizi hayakuwa mazuri. Sababu ya tatu ni uratibu wa kampeni zetu. Tumezifanya kisayansi, kuanzia uzinduzi kuja kwenye kufunga, uratibu na ushirikishwaji wa viongozi wa chama na jumuiya zake kuanzia ngazi ya taifa mpaka katika ngazi za mashina. Kwa hiyo uratibu wetu wa kampeni, na nyinyi ni mashahidi kwamba mliona Chama cha Mapinduzi kilivyokuwa serious katika uchaguzi huu, kupeleka wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu katika mikoa mbalimbali, lakini pia na ufungaji wake, lakini pia na ushiriki wa viongozi wa mikoa na wilaya katika maeneo yao kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kimefanya vizuri. Na ndio maana mnaweza mkaona uratibu wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi na hawa ambao walikuwa hawajajiandaa ni tofauti kabisa. Sababu ya nne tunayoiona, ushindi wa Chama cha Mapinduzi umechangiwa vizuri na migogoro ya vyama vya siasa. Wanasema adui yako muombee njaa. Kwa hiyo ni wazi kwamba migogoro katika vyama vya siasa imeipa nafasi Chama cha Mapinduzi kuweza kushinda uchaguzi huu, na nyie ni mashahidi kwamba wapinzani wetu kwa muda huu wanapitia wakati mgumu, mgogoro ndani ya chama chao, na nyie ni mashahidi. Huwezi ukapata ushindi kwa matukio yaliyotokea Arusha. Wiki hiyo hiyo mnagombana, mnapigana, mnarushiana makofi, makonde, halafu ufanikiwe kushinda serikali ya mtaa katika mkoa wa Arusha. Nyie mtakuwa ni mashahidi, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo mgogoro ndani ya chama chao imesababisha CCM kutumia fursa hiyo na kuweza kushinda uchaguzi. Na wananchi hawa ni waelewa, ni kwamba wanaamini chama imara, na ndio maana wamekipa nafasi Chama cha Mapinduzi. Wameona hawezi kupoteza muda, kwa sababu mitandao ya kijamii ipo, kila kitu kiko wazi, watu wanazimiana taa, watu wanatukanana, watu wanapigana, halafu wiki hiyo hiyo utegemee upate mitaa, itakuwa ni jambo la ajabu. Nyie mmeshuhudia namna ambavyo viongozi wa kwao wa kitaifa walivyogawanyika, mmoja anasema hiki, mmoja anasema hiki, mmoja hajajiandikisha, mmoja kajiandikisha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaonyesha kabisa kwamba chama hiki kwa kweli safari hakujipanga. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kimeonyesha demokrasia kuanzia ndani ya chama chenyewe, na wenzetu wameonyesha namna demokrasia kwao imekuwa msamiati. Tuhuma wanatuhumiana wenyewe. Ukiangalia kule Arusha, ukiangalia ndani ya uchaguzi wao, tuhuma za watu kukaa kwa muda mrefu katika uongozi, ubabe na kila kitu. Hii yote inawafikia wananchi, na wananchi wanafika mahali pa kuchagua chama kilichotulia, chama ambacho kiko imara, ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo kwa kweli kama nilizoziainisha zimekipa ushindi Chama cha Mapinduzi, na mimi niwaombe tu kwamba tunaendelea kujenga hivi vyama, waendelee kuvumiliana, waendelee kutengeneza umoja. Hamuwezi kushinda kama mna mgogoro, hamuwezi kushinda kama hamko pamoja. Niliwasikia wakati wanaanza, walianza vizuri kuambizana kwamba kila sehemu tutasimamisha wagombea wetu katika kitongoji, katika kijiji, katika mtaa. Lakini baadaye nikaona wenyewe wamekiri kwamba hawana uwezo huo, lakini pia kampeni zao, namna ambavyo wafanya maandalizi Haya ndio mavuno ambayo unapata. Kwa hiyo usitegemee kama hujawekeza katika maandalizi, hujawekeza katika kampeni, hujawekeza katika kuunganisha watu, katika kuhamasisha watu, katika ushirikishaji wa watu, huwezi katika siasa ukaendelea kufanikiwa. Kwa hiyo
Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa kindege cha Paisha Pesa, ushinde zawadi kemkem. Kila siku kuna simu janja aka smartphone, smart TV kila wiki na zawadi nyingine kibao. Ukija kwenye maokoto sasa, ushindi wa kawaida ni hadi milioni 25 kila siku, na weekend tunatoa shilingi milioni 5, huku bonus, free bet na rain aka mvua zikimwagika kila saa. Vyote hivi unavipata kwa shilingi 100 tu. Tembelea sasa www.paishapesa.co.tz. Weka pesa na cheza mara nyingi zaidi ushinde. Kumbuka ni shilingi 100 tu inakupa zawadi kibao. Kwa maelezo zaidi tupigie 0748770460 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook @PaishaPesa.